Sheria namba 4 katika zile sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 4 inasema vifaa. Kwa kawaida mchezo wa mpira wa miguu ni lazima kuwe kuna sare, nikimaanisha jezi ambazo hazifanani kwa timu zote mbili. Pamoja na mwamuzi anatakiwa kuwa na kadi, notebook pamoja na ubao wa kufanyia sabu. Pia bila kusahau kwenye sheria namba 4 ya vifaa katika sheria zile 17 ya mpira inahitajika magoli yawe yana nyavu, maana tunajua Uswahilini mambo ni mengi. Mimi wananiita Kapteni Moshi Joakim Moshi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, nikukaribishe katika kipindi chako cha Sport Question. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho, karibu sana. Kwenye Sport Question tunaingia swali namba 3. Swali namba 3, na Neema kama ilivyo ada ataenda kuokota kikaratasi, then tutakusomea ni swali la aina gani ama ni swali lipi liloulizwa. Neema, tusiwapozeshe watazamaji wetu wa FGA TV, tuendelee.
Moshi moshi.
Maswali ni ya moto, mtazamaji wetu, mambo ni ya moto.
Haya mambo ni yale unaambiwa ile shule ya msingi unafumba macho unafanya hivi.
Anado, chagua sasa hapo.
Eh.
Neema kafumba macho na kaokota mwenyewe, sio mimi, kaokota mwenyewe. Na mimi bila kuchelewa ni lazima niwasomee.
Eh.
Swali letu linauliza ama nikuonyeshe, maana kuna watu wanajiweza hapa wanaona, ila ambaye hajaona naomba nikusomee. Swali linauliza hivi, AFCON ilianzishwa mwaka gani?
Okay. Michuano ya AFCON ambayo ndo tuseme ni michuano mama kwa hapa barani Afrika ambayo inakutanisha mataifa ya Afrika yale ili kwenda kupata taifa moja ambalo litakuwa ni bingwa kwenye michuano hiyo. AFCON hii ilianzishwa mwaka 1957 na ukiangalia kipindi hicho ni timu tatu tu ambazo niseme ni timu nne, ila zilizofanikiwa kushiriki zilikuwa ni timu tatu tu, ilikuwa ni Misri, ikaja Sudani ambaye ndo alikuwa ndo mwanzilishi ama tuseme mshiriki ambaye ni mwenyeji wa hiyo michuano, lakini alikuwepo South Africa pia, ambapo South Africa hakufanikiwa kushiriki ni kutokana na matatizo ambayo aliyatokea kipindi kile, kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi. Lakini ukiangalia pia alikuwa na Ghana. Ukiangalia hizo nchi tatu ambazo zilishiriki, bingwa tulimpata kwa bingwa wa kwanza na ambaye ni mara zote tuseme kwa michuano ya AFCON Misri amekuwa ni kama mfalme kwenye hii michuano, sasa hivi amechukua kombe mara saba, yani mara saba na ndio bingwa wa kwanza wa hii michuano. Kwa hiyo mwaka 1957 ambao michuano hii ilifanyika Sudani, Misri ndio alifanikiwa kuwa bingwa wa kwanza, na ukiangalia kipindi kile ilikuwa ni nchi tatu ambazo zilifanikiwa kushiriki. South Africa ni kutokana na matatizo ya ubaguzi wa rangi aliyokuwa anaikumba. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna vitu ambavyo ni vingi vinakatazwa, ubaguzi, sijui unyanyasaji. Ndio maana tunaambiwa na tunasisitizwa kucheza vizuri, kuwa na ule ufrendi kwenye mpira, ni kutokana na aina ya mchezo wenyewe unakutanisha watu wengi. Kwa kutokana na hiyo scenario ya kuwa na ubaguzi wa rangi kipindi kile kwa nchi ya South Africa iliwafelisha kushiriki michuano, ikapelekea nchi tatu kushiriki kwa mara ya kwanza mwaka huo 1957 na bingwa akapatikana ambaye ni Misri na ambaye ndo kinara wa haya makombe.
Mwaka 1957 AFCON kwa mara ya kwanza ndio ilifanyika na zishiriki timu hizi tatu. Timu moja ya South Africa hawakuweza kushiriki kutokana na ubaguzi wa rangi. Na we mtazamaji wetu wa FGA TV, acha ubaguzi, mpende kila mtu, kwa maana huwezi jua, unaweza kukataliwa kama South Africa alivyokataliwa mwaka 57.